Uwanja Benjamin Mkapa.
Ya, kuna mambo mawili ambayo nimeona. La kwanza, kisaikolojia nadhani wamejiondoa mchezoni kwa sababu kila wakati mwamuzi alipokuwa anapiga kipenga walionekana kulalamika. Sasa hiyo peke yake manake ni kwamba mnakuwa mnamuona mwamuzi hayuko fair, lakini pia mnajitoa mchezoni kwa sababu kila wakati mnafikiria kwamba tukio linalotokea linawabeba opponent ama linawabeba kwa mfano Simba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wako emotional sana. Tunaita emotional stress. Yani tunajua ground captain ndio mwenye jukumu la kwenda kuongea na mwamuzi pale ambapo kuna jambo ambalo limetokea ambalo mnafikiri labda sio sawa, lakini sasa inatokea kwamba captain anakwenda, haikuelekana nani captain nani, yani wote wanamvamia. Sasa automatically wakajikuta wanako mchezo, na bahati nzuri Simba wakatulia, hawakuwa wanakwenda kwenye zile vurumai kiasi kwamba walikuwa wanaonekana kuwaachia wao wamalizane na mwamuzi. Lakini kingine, ile mechi baada ya kucheza tarehe 23 kule, kwa level ya Simba ama level ya FC Platinum, of course wao walishamaliza kule, lazima walifanya waliwastudy. Mwalimu wa Simba alikuwa na wajibu wa kutaka kujua kwa nini amefungwa, timu iko wiki wapi ya kwake, na wale jamaa wako wiki wapi, ni wapi wako tough FC Platinum na wapi Simba wanajimudu. Unaweza kuona hata kikosi alichokipanga leo mwalimu hakuna aliyetarajia, kwa sababu tumeona hata kwenye ligi kuu ya Tanzania Larry Bwalya hatumuoni mara kwa mara, lakini leo kaja na alikuwa ni man of the match. Amecheza vizuri mno Larry Bwalya, ameisaidia timu muda wote ikiwa iwe na uhai. Lakini pia amekuja Chriss Mugalu ambaye hazoei kucheza mara kwa mara, lakini amemwamini, amempanga. Sasa ile ndio inaleta tafsiri ya kikosi kipana. Uhitaji kuwa na orodha ya watu wengi lakini hawatumiki. Na kwa sababu mashindano yanaendelea, maana anatengeneza wigo mpana wa kuona wachezaji watakaowatumia kwenye michuano migumu kama hii. Kwa hiyo kwa ujumla wake mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu wote walikuwa wanataka qualify kwenda hatua inayofuata.
Mwalimu, nazungumzia hesabu ya Meddie Kagere. Hesabu ya Meddie Kagere alitolewa, aliingia kidogo akatolewa.
Yes, ameumia, lakini nadhani tulishaona kidogo Chriss Mugalu alikuwa na makosa ya kiufundi hasa kwenye ku receive mipira na kutema mipira. Ni kama vile alikuwa na tension fulani hivi. Kuna mahali ambapo mipira ilikuwa ni ya wazi, ni obvious kwamba ule mpira unakuja kwake ni wa kucontrol, akaondoka na wenzake, lakini akaa mara anashika yuko peke yake, mara anapiga mpira inaccurate au off blind pass. Kwa hiyo mwalimu akasema no, uhitaji kupoteza muda kwa sababu nje alikuwa na watu wa Bocco pamoja na mwenzie Meddie Kagere. Kwa hiyo aliwafield pale ili kuweza kujaribu kubadilisha pace na kufanya mabeki wa Platinum wasitoke kule, waendelee kubaki kule ili Simba ipate advantage ya kuwa na gap pale katikati ambako alijaza viungo wengi watano waweze kucheza free, watengeneze mashambulizi na mwisho wa siku wakashambulia. Lakini bahati mbaya Meddie ameumia, amepigwa kisukusuku, nadhani hakuweza kuendelea. Tunamjua Meddie ni mgumu, ni mvumilivu sana, lakini imeshindikana, imebidi madaktari nafikiri kwa ushauri wao atoke ili asiendelee kupata maumivu zaidi.
Kitu gani ambacho kimewatoa Platinum mchezoni kwa siku ya leo?
Moja, nafikiri walikuja wameamini kwamba ile goli la kule lilikuwa linatakiwa kulindwa na mwisho wa siku washinde. Kwa hiyo walijaribu kucheza na mwamuzi kama kumviolate hivi, kama kumharass ili kwamba aonekane kushindwa ule mchezo na mwisho wa siku wafanye kama unataka. Japo na mwamuzi naye kuna mahali fulani mimi nimeshangaa kwa sababu wakati wa zile foul alikuwa na ile magic powder. Niliona kile kikopo kiko huku kiunoni kwake amevaa nyuma kwenye sare zake, lakini hakukitoa. Uhitaji kusukuma wachezaji kwa mikono. Alitakiwa achore mstari pale, alafu amwone mchezaji gani atavuka kile kialama, aende mbele apunguze ile distance. Kwa hiyo ni kama walifanikiwa hivyo, lakini baadaye nadhani benchi la ufundi wakishirikiana na wachezaji wao waliwatuliza. Unaona hata ile penalty walikuwa wanataka kuigomea, lakini ilikuwa ni obvious kwa sababu Kapombe alikuwa anataka kutengeneza movement, alipita katikati yao wakamsandwich. Ilikuwa ni obvious kwa sababu ilikuwa ni ndani ya penalty box, lakini ilikuwa ni kwenye possible angle of scoring. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye possible angle of scoring, maana yake ni kwamba alikuwa anakwenda kufunga. Kwa hiyo wakambana ikawa, lakini wakaleta vurumai. Kwa hiyo psychologically hawakuwa wazuri. Nafikiri walikuwa wamekuja tayari kwa kulinda lile goli moja ili waweze kupita kwa faida ya goli la nyumbani kwao.
Matukio ambayo wameyafanya mashabiki wa Simba katika mchezo wa leo yanaleta taswira gani katika mpira wa Tanzania, hususan katika nchi ambazo zilikuwa zinatazama mchezo huu?
Ya, mimi niseme tufikie mara mashabiki wabadilike. Unajua kuna vitu ambavyo kwenye mpira havina msaada. Yaani naweza kusema ni ushamba. Japo watu wanaweza kubisifia, mtu anaenda kumkumbatia Chama. Why? Kwa sababu sio salama. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuchukuliwa hatua, sababu wanaharibu usalama wa mchezo wenyewe, wanapoteza muda, lakini pia wale wanaweza kuwa na hoja mahali pa kusimamia wakati mwingine. Kwa mfano tumeona paka ametoka, sio ametolewa na nani kwenye mfuko. Ni mambo ya hovyo. Paka chezi mpira, hata mngeleta paka milioni 1 pale, kama hamja train, amli vizuri, hamna posho, hamna daktari, unafikiria mtashinda?
Kama ingekuwa ni rahisi kutumia madudududu haya kienyeji na watu wangekuwa wanatumia, basi tunashinda. Lakini kwani watoto wa watu watoke jasho, wafanye mazoezi, watu wagaramike, waingize fedha. Kwa hiyo nafikiri shirikisho kama shirikisho nadhani wana ndio mahali pa kuanzia. Najua hawakubaliani na hivyo vitu, kwa hiyo wanafikiri wanahitaji kuendesha elimu ya kutosha, kutoa ujumbe kupitia kwenye vilabu, na vilabu vinajua wapenzi wao wapunguze miemko, kwa sababu kwa mfano yule bwana aliyeingia angeenda kumgonga goalkeeper akadondoka, watu wangeweza kutengeneza story pale kwamba mimi nimetegewa, nimeumia, ndio maana tumefungwa, sababu nilikuwa siwezi kucheza tena na nimeumizwa na mtu kutoka nje. Kwa ni mambo ambayo kwenye mpira wa kisasa katika nchi yenye watu wastaarabu kama Tanzania, na tuna sifa nzuri duniani kule, nafikiri sio mambo ya kushabikia, ni mambo ya hovyo. Lazima na nyinyi waandishi wa habari myakatae, myapige vita, yanatuangusha, yanaonyesha ustaarabu wetu tuliokuwa nao bado ni mdogo. Kama timu inacheza, hawa ni wageni, na bahati nzuri sisi bado tunaingia viwanjani. Kwa nini uingie kufanya vurumai kiwanjani? Kwa nafikiri ni mambo ambayo ni matukio ambayo katika mpira wa kisasa, ustaarabu wa nchi hii, maendeleo ya nchi hii, fikra zilizobadilika, hayahitaji kuungwa mkono hata mara moja. Mtu kama anataka kuyafanya afanyie kwa nyumbani kwake huko ama nje ya kiwanja, lakini sio ndani ya kiwanja, na hasa mkiwa na timu ya wageni kama waliotoka kwa ndugu zetu Zimbabwe.
Mwalimu, Simba inaingia kwenye group stage, una kitu gani ambacho ungeweza kuwaambia wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla juu ya michezo ambayo inaenda kufuata?
Ya, la kwanza ni kwamba wamekuwa wakicheza ligi bahati nzuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyaona kama benchi la ufundi. Miongoni mwayo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao kwa kweli wanapenda kushiriki kwenye mpira timu inapokuwa inacheza. Hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba kwenye mechi ngumu kama hizi na nyingine zinazofuata kwenye group stage, wachezaji washiriki wote kwenye kuoffend na kwenye kudefend, ili timu iwe na uwiano mzuri, timu ina balance. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima tukubali kwamba wanahitaji wakati mwingine wanapocheza kuwa na malengo yanayotekelezeka. Wanacheza pasi nyingi, lakini wakati mwingine zinakuwa hazina msaada. First half walikuwa wanajaribu kugonga pale, wanagonga pale, lakini hatukuwa na shoot hata moja, hakuna aliyepiga golini. Sasa kutegemea kupata magoli ya kufunga ndani ya penalty box ni bahati sana itokee, lakini muwe na kitu fulani. Umeona second half ile speed ndio imewafanya mabeki wamekatika, lakini mwanzo walikuwa wacheze speed, wanacheza taratibu kama ambavyo tunaonaga kwenye ligi, wanaprocess. Sasa kuna mali, kuna mpira wa kuvutia kwenye majukwaa, lakini lazima tuwe na objective. Hii ni mechi inayokuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lazima muwe very competitive, ile spirit ya kupigana iwe ni kubwa zaidi hata kuliko kuburudisha wakati mwingine. Yaani focus iwe moja, lazima tupate matokeo.
Mwalimu, Mapinduzi Cup unaifuatilia?
Naifuatilia.
Ni kitu gani ambacho kimefanya jana Yanga wakatoka suluhu na Jamhuri?
Ya, inawezekana kwanza timu imetoka Pemba, huenda wakawa wameiona ni timu ya kawaida sana kuzingatia na ligi ya Zanzibar. Sio ngumu kivile, kwa maana haina ushindani sana. Kwa hiyo huenda walikuwa na overconfidence, wakajiamini, wakaona wale ni underdog, mwisho wa siku wakaendelea kucheza kama jinsi alivyocheza, na wale wakagundua hilo mapema, wakaamua kujitahidi kupambana. Unajua timu ndogo icheza timu kubwa, kwa kawaida kuna swala zima la kutaka kuonyesha kwamba sisi ni nani. Kwanza wanapambana si kwa sababu ya kutaka kuwazuia, wanapambana wasifungwe goli nyingi. Katika kufanya vile wanajikuta wanawazuia, mwisho wa siku muda unakwenda, inakuwa dakika 90, ngoma draw kama ilivyotokea jana. Kwa hiyo nafikiri Yanga hilo moja, ndio maana unaona hata kile kikosi mwalimu aliwapanga kuwapa na wale uzoefu, lakini kuwapa uzoefu, matokeo yanapokuwa yamekuja, mara nyingi swala kutaka kuwapa wale uzoefu kwa mtu mwingine wa kawaida linakuwa alipo, baada yake inaonekana kama timu imefanya nini, imeshindwa kufanya kile ambacho labda watu walitarajia.
Mwalimu, mwisho kabisa, ubingwa wa ligi kuu umeendelea kwa kitendawili. Kwa Simba hii wanaweza kutoa ubingwa tena?
Shughuli ipo, unajua huwezi kuchukua kigezo hiki kama ndo kigezo cha kuwa bingwa hapa nyumbani, kwa sababu tumeona mara kadhaa Simba huyu alifungwa na Ruvu, Simba huyu alifungwa na Prison ambao wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo atumie mashindano haya kwenye kujinoa zaidi, ili akija aonyeshe kwamba yuko kwenye level nyingine tofauti. Lakini kama watakuja kwa kukariri kwamba wao ni Simba, ni timu bora, no thank you. There is no way. Kwa sababu hata waliobaki wanajua kuja kucheza na Simba lazima ujipange ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu cha kufanya cha ziada mentally na physically.
Shukrani.
Asante sana.